Huyu mama baada ya kupata taarifa ya msiba, baada ya kupata pigo la kufiwa na watoto wake wawili, huyu mama inaonekana maisha yake yalikuwa ni ya chini sana. Watoto wake mmoja alikuwa na miaka 12, mwingine 9. Ni vijana wadogo ambao walikuwa wanaenda kuchimba mchanga kwa ajili ya kujipatia kipato kuweza kudumu maisha yao. Sasa watoto wake wote wakafariki kwa mpigo, akabaki na mtoto mmoja. Kuna mmoja mwenzetu yupo kwenye grupu ambaye alikuwa ni jirani na hilo tukio, akawa ametuletea katika grupu letu, bana kunao mama hivi na hivi. Tukakubaliana kama kikundi, tukasema huyu mama tuangalie kwa namna moja au namna nyingine, namna ambavyo tunaweza tukamgusa. Tukaamua, tukaanza kuchanga. Aliyekuwa na 200 aliweka, mwenye 300 aliweka, kila mtu aliweza kujikuna kadri alivyokuwa ana.
Tulichoamua kufanya, tukaamua tukasema mchango mdogo mdogo huo huo unaweza kuwa na nguvu ya kuisaidia jamii. Kwa hiyo tulichokifanya, tukajichangisha watu mbalimbali katika kundi letu. Tunao watu tofauti tofauti, wapo viongozi, wapo waheshimiwa wabunge, wapo madiwani, wapo viongozi wa chama na serikali na wananchi wa kawaida, wapo watu wa ndani na nje ya grupu ambao wameguswa na wakatoa michango yao mbalimbali, na leo hii tumeweza kufika hapa kwa ajili ya kumkabidhi huyu mama aliyefiwa na watoto wake wawili kiwanja, lakini pamoja na misaada mingine mbalimbali ya kijamii.
Kama mhasibu wa grupu, naendelea kuwashukuru kwa kujitoa kwa ajili ya kusapoti jamii yetu. Lazima tujitoe, lazima tujitoe, na naendelea kuwaomba popote atakapohitajika watu wenye uhitaji, tusiache kuwashika watu. Sisi furaha yetu ni kuona watu wenzetu ambao tupo nao kwenye jamii yetu na wenyewe wanafurahi kupitia sisi.
Nawashukuru hao walionisaidia, wamenisaidia, wameninunulia kiwanja, lakini nilikuwa naomba wadau wanisaidie kujenga. Ombi langu naomba wanisaidie, nimebaki na mtoto mmoja, nisaidie kumlea, kumsomesha, mahitaji mbalimbali.
Huyu mama alikuja kwenye kijiji chetu kama Mtanzania, akaja anatafuta ajira hapa kwa sababu kuna viwanda vya kahawa, akawa anashughulika na swala la kuokota kahawa kwenye viwanda vya kahawa. Sisi tukampokea kama Mtanzania, tumekaa naye vizuri mpaka juzi ilipokuja kujitokeza janga hili la kufiwa na watoto wake. Niwashukuru kabisa na nitaendelea kutoa hamasa kabisa katika jamii inayotuzunguka ili tuhakikishe tumemjengea huyu mama nyumba.